Most graduates are jobless. Sometimes it is hard, but you have to survive. With a paced hope that tomorrow will be better, only to realize that it holds scandals and drama. Engineer, what are you going to do?
We, acha niangalie kama naweza apply job hapa. Haya naona hapa kuna vacancy kadhaa. Ah, hiyo wacha nione kama wata reply. Waniambie nimepata ama sijapata. Ati kukua PA? Ah, hii bado naweza apply. Hii bado naweza apply. Acha niweke details. Bado kuna hii. Hii ya kufanya kwa secretary ya government. Government ya? Oh, county. Ah, acha niweke hapa. Nikubahatisha tu hizi vitu.
Ah, engineer, mzee mzima. Nakuona. Ni nini?
Sasa unaingia ingia aje kwa nyumba yangu? So ukinipata nikiwa uchi?
Huwezi kuwa uchi obvious. Saa hii saa 2.
Ai bwana, kuwa na etiquette. We hata na najuanga we hukusoma.
Ni sikatai engineer, sasa unajua ulikaa na ile deni yangu hata nikakupea.
Ai, deni gani hiyo?
Najua huwezi kuwa niko na deal niko nayo hapa.
Deal gani?
Si ulisoma na wanafunzi wengi huko kwenye unasema ulisoma.
Deal gani? Umejua hizi deal zako za kuuza dawa za kulevya huku mimi siezani.
Ah, si dawa. Mimi ni msee wa kibanda unaona, but stima zetu for the last one week haziwaki.
Stima ziwaki?
Yes, sasa natafuta.
Ah, si mimi nilisoma electrician man.
Tena si engineer.
Nimeiva hapo. Kwani kwa hujasikia electrical engineering?
Sasa hiyo ni iko under nini?
Sinafanya electrical nafanya hizo vitu nafanya.
Kwa hivyo umeiva.
Nimeiva. Hiyo kitu niko sure.
Manze, na ndio nimetafuta hata sasa hii nilikuwa nakuja unitafutie maybe mtu mlisoma na yeye mwenye unajua ni electrician.
Ah, we hakuna. Wewe uko na form na uniambii?
Acha nikuambie, ona for the last one week nimezunguka huko aje nikatafuta mtu anaweza tusaidia,
Shida yako wewe unakuanga mchoyo.
hata fundi hakuna.
Huwezi saidia mtu wewe. Sasa mimi nakuambia mimi nimesomea engineering. Unajua vizuri electrical lazima naweza fanya. Sasa mbona usikuje mapema alafu
Sasa uko na tools, tujue kaa tunaenda kutengeneza hiyo kitu saa hii.
tools niko nazo but hizo zenye niko nazo si lazima. Venye umekuwa umeongea hiyo story, venye nimekusikiza tu from my experience as an electrical engineering, hiyo shida yako ni ndogo sana. Shida iko hapo ni ndogo sana. Hata uhitaji kwenda na tools. It's just going there kufanya tu zangu 1 2 3 inafanya.
Kwa uko sure?
Niko sure.
Usikuwe unadanganya tuende hey.
Sasa okay, sasa unataka kuniambia mimi sijasomea engineering tena?
Na sasa kukulipa tutakata ile deni yangu.
Acha bwana. Kwani mnanilipa pesa ngapi kwanza?
Kweli unajua wewe ndo mwenye kazi, wewe ndo unajua unalipisha ngapi.
Okay. Hapo mkini nini? Umejua juu wewe ni customer yangu, wewe ni mtu wangu. Na wewe ni sitaki nikufinyilie.
Ah, si ndio hiyo?
Unajua nikikufinyilia itakuwa ni kama mimi ni a bad friend, si ndio?
Itakuwa mbaya hata. Yeah.
So mkinipatia kitu kama 9K hivi si mbaya.
Naandikia kukuja kuguza hiyo kitu venye unasema unaguza.
Sasa unajua hiyo ni mambo yangu, mimi ndio naelewa. Sasa I'm just doing you the cheapest. Unajua? Sitaki nikufinyilie, unacheki?
Sasa utoe ile 75 bob ya deni ile cabbage.
75 bob.
Unadhani nimesahau? Nilikuwa nimekusomea but umepata kazi utatoa pale.
Sasa si ufanye hivi, fanya hivi. Nataka tuelewane. Unajua mimi ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Yeah.
Wanaume ni kuongea, si ndio?
Yeah, tuongee.
Hiyo 9K unajua sijalipa rent miezi 3 na zote ni 3K 3K. So fanya hivi.
Wacha hiyo 9K iende kwa rent. Then hiyo 75 na kusort.
Lini?
Ah, jioni. Jioni niko sure nitakuwa nimekupatia.
Utakuwa umenipea? Ya, sawa, jipange tu.
Hata 5 bob naweza kutumia saa hii ndio nibaki na hiyo 70.
Ya, haina shida. Wewe utatuma hiyo 5 bob.
Eh.
Jipange tuingie tutengenezee watu stima, waache kupiga kelele.
Ah, si ndio hii? Haina shida. Teke teke.
Unajua bado nakuwaga caretaker, ni venye sitakagi show off.
Ai, sinajua.
Tuende tutengeneze hiyo kitu tujue ni aje.
Twende saa hii, si ndio?
Eh, toka tuende.
Twende.
Watu wanatugoja.
Ah, hiyo pesa iko ready.
Ah, pesa naye mwenye nyumba hana shida.
Ah, si twende basi.
Yule hata anatafurahia sana kusikia hata ataweza toa 10K ukule hiyo 1K.
Ah, twende twende.
Mwambia umake sure umepiga kazi mzuri.
Yes.
Ndio hata next ikiharibika wewe ndio nitaita. Juu hakuna mtu mwingine naweza ita.
Ah, kazi safi hii. Si, eh.
Ndio hii nikufungulie ama?
Ah, si lazima ufungue.
Angalia the problem ni nini?
Uko na maybe kijiko hapo?
Kijiko, kijiko maybe nichukue kwa nyumba.
Eh. Hauna kijiko?
Ah, sina kijiko.
Ah, kisu?
Kisu. Kisu hata pia iko kwa nyumba, acha nikuje nazo.
Eh. Maybe kaki. Umefungua gate hapa.
Ah, kitasaidia.
Ah, si ndio?
Kii ndio hii.
Hii hata si lazima tufungue, unaona? Mambo yangu hii, engineer mwenyewe, si unaelewa?
Bila wasiwasi, piga kazi yako.
Eh.
Kwani umechanganyikiwa?
Ah, tulia, tulia. Si unajua ni mambo yangu hiyo.
No.
Niachie mimi.
Oh, sawa. Fanya kazi yako. Nikubali.
Eh, hii namba ya Kinuthia inakuanga kwa hii simu ama hii? Acha nijaribu na hii nikidhani ndio iko na credit. Hello. Kinuthia uko wapi man? Nilikuwa natafuta maji huku inasumbua, natafuta plumber. A qualified plumber. Maji huku inasumbua kuanzia juzi. Nataka mtu atafanya kazi sure. Mtu ako na qualifications za plumber. Unajua mwenye imagine mwenye alifanya plumbing huku ilikuwa kitu sure. Hii tu imeanza kusumbua juzi. Unaweza nitafutia? Acha nikupigie kiasi. Habari.
Aje mzee.
Inakuaje?
Uko fiti?
Uko fiti?
Mimi pia niko poa.
Uko poa?
Nilisikia hapo unaongea mambo ya plumber. Si
Natafuta mtu qualified plumber.
qualified one.
Qualified with qualifications.
Ai, sungeniambia man. Sumeona nikipita huku sungeniita mapema.
Nimekuona huko nashangaa. Sasa ningejua aje na ulikuwa huko.
Sasa simani hiyo ndio kikazi nilisomea.
Hiyo ndio kazi ulisomea.
Niliqualify hapo.
Uko na qualifications zote zote.
Niko nazo zote. Ni venye sasa siwezi tembea na documents nikishow off, unajua?
Hiyo ni hauwezi. Ulisomea which university?
University nilisomea ilikuwa ingine hapo. Siku hizi nasikia ilikuwa advanced. So kuna kajina walichange ile jina ya kitambo. So siwezi nikajua ile ya Niko sure man 100%.
Oh, but uko sure?
Okay, hiyo maji yenu imesumbua for how long?
For 2 weeks now. Nimetafuta plumber sasa hiyo hadi maji inamwagika huko.
2 weeks. Ah.
Hata kama mtu atafanya kazi sure itaisumbua tena.
Haitawahi. Sasa mimi niko bro. Mimi kitu yenye utafanya ni okay, mtacharge pesa ngapi?
Unajua sasa hiyo ni kazi mingi. Hapo sasa ikienda sana ni 30 to 45K.
30 to 45.
Okay, yeah. Nataka juu unajua ni kazi si ati ni kazi sio ya siku moja.
Ehe.
Nataka kazi yani kazi sure. Juu hadi sijui shida iko wapi.
Hii ni hapo tu kwa si ni maji tu, ni kudeal na maji tu.
Ni maji tu. Maji tu.
Oh.
Hizo piping cheza na mita maji ikuwe sawa.
Yo imeisha. Yo imeisha. As long as pesa, si pesa iko ready.
Pesa iko ready.
Aka pesa iko ready.
Pesa si issue.
Ka pesa iko ready tufanye hivi. Tuende niende nishughulikie hiyo maneno sasa.
Twende.
Si watu wanataka hiyo nini? Mimi niko nayo.
Na vifaa.
Vifaa si lazima. Si umesema maji ndio inasumbua. Mimi I deal with water every day.
Sasa vifaa.
Kwa chai, kuoga, I deal with water every day.
So hata sifai kuwa na vifaa.
Haufai.
Sawa, twende hivi nikuonyeshe kazi.
We tuende tu utaona.
Sasa boss, nilikuwa nakuambia una venye maji inamwagika.
Yes. Oh, naona.
Maji inamwagika hadi unaona huko maji inamwagika. Maji unaona venye ni
But problem iko hapa.
hapa.
Unaona hapa? Hapa iko hapa ndio shida iko.
Hapo. Sasa tuanze kazi.
Fanya hivi. Niletee ile mawe. Leta hiyo mawe hapa. Leta mawe, leta mawe.
Ndio hii mawe, ndio hii mawe.
Hapa ndio kuna shida, unacheki?
Hapa.
Hapa. Sasa hii tuna solve tu. Saa hii. Sasa hivyo ndo nimeharibu maji ya wenyewe. Guy. But at least nimeenda na hii simu. Juu hapo naye siwezi lipwa. Juu ile nimeharibu kabisa. Ile itakosa kufanya for the next 5 years. Nitauza. Hii hata nikiuza 50 bob iko sawa.